The mighty name of Jesus Christ. Inaondoka hivi sasa. Kuna kitu kinaondoka. Kuna kitu kinaondoka. Macho yako yanafunguliwa. Dakika kuna macho yako yanafunguliwa. Macho ya ndani yanafunguliwa. Macho ya ndani yanafunguliwa. Mighty name of Jesus Christ. Toa! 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 Yes. Yes. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Macho yako ya ndani yanafunguliwa. Uweze kuona ni jinsi gani Mungu amekupenda, amekukirimia matendo yake makuu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Raba shikilia ndocha. Rabibi. Kuna mtu anaumwa upande mmoja wa kichwa. Kuna mtu anaumwa upande mmoja wa kichwa. Kuna watu wanakula miayo. Kuna kitu kinatoka kwako. Kiko kitu kinatoka. Shetani hawezi kuzuia hii. Hii leo ni ingine. Yes. Yes. Sema mizimu. Mizimu ya baba na bibi. Sema ninaivunja. Tena kwa jina la Yesu. Shika mikono yako hivi. Sema naishika hii damu. Na imiminia hiyo mizimu. Sema asante Yesu, asante Yesu, mizimu inakufa. Asante Yesu, mizimu inakufa. Asante Yesu, mizimu inakufa. Mizimu inakufa. Mizimu inakufa. Mimina, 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 mimina. Sema mizimu yote inaachia. Inaenda kujitenga na makao yao. Sema amen. Haleluya. Simama mlioko mbele. Laini moja. Weka mikono yako juu. Takugusa, tamalizia hii kazi. Mikono yako kwa Yesu. Kuna vitu ambavyo ulikuwa ni dhaifu, sasa unaweza kuweza. Udhaifu wako, be healed, be healed, be healed, be healed, be healed, be healed, heal, heal.
Wewe ni Bwana. Mwana kondoo.
Ndio Agano Jipya. On the floor. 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 Hallelujah. Weka mikono yako juu. Sema mimi ni ushuhuda. Wangapi wanasema wao ni mashuhuda? Huyo wao ni shuhuda. Nataka kufika ndani ya nyumba yako, ufike unakoenda leo, maisha yako ya change yawe yanalipa watu nyuma. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiona Yesu anafuata ni shuhuda zake. Ukiona kina Musa wametingisha ni shuhuda. Mungu alimtuma Petro kupitia Yesu, kaenda kahubiri. Baada ya kuhubiri kawekwa jela. Kina Yohana na Yakobo waliuawa.
Kwenye hilo gereza hilo. Lakini Petro alipoingia, kanisa likaomba. Petro akatoka. Petro akatoka. Herode kuja kuangalia, hamna mtu anaitwa Petro. Nataka nikwambie ibada ya leo, kuna watu watakupigia simu wakitaka kujua hali yako, watakuta umeondoka kwenye mtandao. Kuna watu wamekushikilia, wanakuendesha kama gari bovu. Nafahamu unazo. Roho Mtakatifu ananiambia baada ya ibada hii utatambua barabara ya kuiendea. Roho Mtakatifu atakuongoza mahali pa kulipa. Roho Mtakatifu atakuongoza unazalisha wapi, sio hasara. Weka mikono juu, sema watu 10 wako nyuma yangu ambao watabadilika kwa mwenendo wangu, watabadilika kwa tabia yao, watamjua Yesu. Sema amen. Sema amen. Nenda katoe muziki kwenye gari yako. Nenda tafute namba za wanaume. Nenda tafute namba za wanawake ambao kazi yao ni kukuangusha, hawana nia nzuri na wewe. Roho ikishakosa mwelekeo, mwili unayumba. Kazi ya wale watu ni kuondoa kwenye imani ya msalaba. Atakayevumilia mpaka mwisho, sauti ndogo, atakayerudi katikati, atakayerudi karibu anamaliza. Linda sana mwenendo wako. Kwa maana nyingine, wewe ndio Biblia, wewe ndio neno. Unajua watu mnachukia ukweli sana. Ndio kuambiwa tu pokea, pokea, pokea sana. Mwenendo je? Mwenendo, ushuhuda. Shuhuda watu wanazovuna kwako zinalipa? Zinalipa. Watu wewe tenda mema, nenda zako. Kuna mbegu umepanda. Kuna mbegu, kuna mahali unafika unaogopa kushuhudia kwa sababu unaona watu wamenizidi kiuwezo. Neno la Mungu haliogopi pesa. Neno la Mungu haliogopi mtu mkubwa. Hey, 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 hey. Yule mwanamke msichana aliyesababisha Naaman kupona ni msichana wa kazi. Je, leo wasichana wa kazi wana ujasiri wa kusimama? Leo wanaye? Yusufu anakabwa na mke wa Potifa, lakini alisimama. Baada ya Yusufu kuwa rais, macho ya mke wa Potifa yalienda wapi na miguu yake? Potifa, nini kimempata? Maana mfanyakazi ndiye amekuwa rais. Maisha haya unayosoma kwenye Biblia yasije yakawa halisi kwako. Hizo ni shuhuda za watu waliosema Mapito ya Ana ya kukosa mtoto ungechanjwa kila mahali. Mapito ya yule mwanamke aliyetokwa na damu, alitibiwa na waganga kila mahali, lakini alipofika mahali aligeuka akasema, Yesu ndiye mwanaume peke yake, hakuna mwingine. Ndiye daktari. Mpigie daktari makofi. Daktari. Wako wapi watu leo watakaosimamia Injili? Wako wapi watu leo wanaotangaza Injili? Ni kusemana tu. Eh? Usicheze kikomando, cheza kiroho. Achia sehemu ya roho, Yesu aingie akusaidie mambo mengine. Hapa mimi sitafuti pesa, namtafuta Yesu. Pesa ninajua kutafuta. Hapa mimi naponya watu nipate thawabu. Ningekuwa nauza maji, kwani maji mimi sina upako wa kuuza maji? Sina upako wa kuuza mora? Mbona nimewakataza msichote? Sina upako wa kuuza mafuta. Sasa si ningeuza vitambaa, kwani siwezi kutengeneza? Mimi sichumi watu. Sina mpango wa kukuchuma, nina mpango wa kukupeleka kwa Yesu. Sina mpango wa kukuchuma. Unaona mipango niliyojipanga kufanya kazi? Huyu wangapi wanaona mipango niliyojifanya kupanga kazi? Niliyofanya huku juu, niliyoifanya kwa ajili ya kazi yangu. Kama unaona weka mkono juu. Huyu mtu amepanga kukuvuna wewe? Hapana. Jamani, jiongezeni wakati mwingine. Trekta moja mtu akipata angekuwa analinga. Trekta moja tu. Komba iliyo, mimi naona ni takataka tu. Yesu akitaka unapata milioni 10 tu. Nikinunulia hata mafuta ya kulima eka 200 imeisha. Unashinda na moyo wako maringo tu. Shida. Unaposti vitu vya ajabu ajabu. Leo nataka uposti msalaba ule pale. Wangapi wataposti msalaba? Posti msalaba, alafu andika maisha ya Yesu. Usiposti kitu cha kuwatisha wengine, maana wengine hawana imani kubwa kama ya kwako. Msalaba wanauona, wanajua umeamini na unawaaminisha. Mungu hajakuinua uwatishe watu. Mungu hajakupa hela uwatishe watu. Mungu hajakupa elimu uwatishe watu. Mungu hajakupa sauti uwatishie wengine. Mungu hajakupa upako uwatishie watu na wauzie. Mungu amekupa hiki kitu ulichonacho, uwainue walioshindwa kutembea, uwashike walioshindwa kutembea, uwakamate watu wote wamjue Mungu. Mwambie mwenzako, hata huyo mlevi aliyoko kwenu, mwambie hata huyo mlevi aliyoko kwenu anatakiwa kwenda mbinguni kwa gharama yoyote. Hata huyo kichaa anayeokota makopo kwenu, umsimnyanyapae, anatakiwa kwenda mbinguni. Hata huyo wa kwenu mwenye madonda, jirani yenu mwenye madonda, anatakiwa kwenda mbinguni. Hata huyo kipofu aliyoko kwenu usimfungie ndani. Hata huyo kilema aliyoko kwenu usimfungie ndani.
Huyo kilema ni kwa utukufu wa Mungu. Hata huyo mjane aliyoko kwenu, hata huyo mgane aliyoko kwenu, mgane sio mjane, huyo yatima aliyoko kwenu, wewe hapa unayenisikiliza unahitaji kuhakikisha mbingu anaiona. Usiwe sababu ya yeye kukimbia na kuogopa wokovu. Usimtishe, usikaribishe wengine sebuleni na huyo unamwacha kule nje apewe chakula nje. Sikiliza, itageuka, atakuja kukulisha. Huyu unayemwona hapa nilishakaribishwa nje. Huyu unayemwona hapa nilishashushwa kwenye Land Rover. Huyu unayemwona hapa nilishaambiwa teremka chini, piga nyama chini na sikujali. Ila wewe baada ya kuambiwa piga nyama chini uliendelea kulaumu. Mtu akikubeba mwezi, hata wiki, hata siku mbili, sema amen. Haijalishi atakuachaje, atakuacha kama Daudi na Sauli, haijalishi, songa mbele. Watu wengi mna maumivu ya wachungaji, mna maumivu ya wachungaji, ndio maana mponi, mmetukanwa madhabahuni. Sikiliza nikwambie, mwache kwa sababu staili aliyokutoa ni wewe haujajitambua. Leo ukijitambua unapiga hatua. Hata kama ulinyang'anywa kanzu, kanzu sio upako. Yesu akae kwenye kanzu, Yesu anakaa rohoni, roho paradiso. Kuna watu umewabeba ukiwa kijana mpaka leo wewe ni mzee, amekutandika. Mwache kwa sababu Mungu alikuwa anaona na anajua unaweza. Umeendelea kuongea habari za wachungaji, yaani bila hata aibu. Sikiliza nikwambie, watu hawa wanalindwaga na neno, watu hawa wanalindwaga na neno. Huwezi kumtukana mchungaji Mungu akanyamaza. Nawaombea msamaha leo, nawaombea msamaha kama mmewanena wachungaji vibaya, nawaombea msamaha. Haijalishi umemsema kwamba alikunyanyasa. Sikiliza nikwambie, mwenye kulipa unyanyasaji sio huyo mchungaji, mwenye kulipa viboko sio huyo mchungaji. Yuko alipae, yuko alipae. Hebu nendeni kuwavalia waume zenu. Na wanaume mna vinguo vya ajabu, kuna bukta viko hapa, vaa chumbani. Alafu wengine sijui mmekalia wapi, leo ndio mnashuka, mnaanza vitu vya ajabu. Nikuulize swali, hivi Mungu hajaweka akili ndani yako? Wangapi wanasema ameweka? Nakupa uwezo wa kupambanua katika jina, si vitu vyote vinafaa. Utakuta sasa wanashikana, Señorita, tunacheza birthday. Hii ni wapi na wapi? Ni wapi na wapi? Tunasema kisasa. Wanashikana,